Kuna mambo tunafanya kwenye maisha, haya mambo tunayofanya yanakuja kutugharimu baadaye, na ndo makosa yetu ya baadaye, na ndo kufeli kwetu baadaye. Kuna mawazo nawazaga, nasema kwamba mfano kungekuwa kuna utaratibu wa serikali wa kuweka mikakati kwamba tunakuwa na hizi kumbi za starehe. Kweli hizi kumbi za starehe ziko sahihi kabisa. Kuna watu ambao kwenye maisha yao wamefikia ile level ya kufanya zile starehe. Yaani maisha ya starehe, starehe ni sehemu mojawapo ya maisha. Kwa hiyo mtu anapofikia kile kiwango cha kufanya starehe ni ruhusa kwake kufanya starehe kwa sababu hakiathiri kabisa maisha yake. Yaani starehe ni sehemu ya maisha na starehe inahitaji pesa na mtu ana pesa anafanya starehe na anaenjoy kabisa. Kwamba ninaenjoy na hizi starehe ninazofanya. Ila sasa kunakuwa na kumbi za starehe. Sasa kuna wale wenzetu na sisi wale. Wale ambao hawajafikia hiyo level ya kula starehe. Yaani yuko kwenye wakati wa anatafuta maisha. Hana hata mia. Lakini anaungaunga, anapata 10,000, 10,000, 20,000 ya kiingilio au mkuta ni msanii anakuja kiingilio labda kinaanzia labda 50,000. Anaungaunga anapata 50,000. Anaungaunga anapata ka 50,000 tena. Anapata kalaki kakuungaunga. Halafu anaenda kula starehe. Ingetakiwa basi kuwe kuna sheria kwamba unakuja na kadi ya nyumba, unakuja na kadi ya benki mlangoni, unakuja na samani, yaani vitu vinavyokutambulisha kwamba wewe umefikia kwenye kiwango cha kula hizi starehe ambazo zinaliwa hapo ndani. Huo mfumo ungesaidia sana watu wengine wangebaguliwa bana, wewe hujafikia, unaforce, unafake maisha, unaforce kuja hizi level, hizi level sio zako. Rudi chini na unakula maisha kwa maisha gani? Wewe tafuta MB, download muziki weka kwenye headphone sikiliza. Huku haupo, huku hujafikia huku. Huo mfumo ungekuweko ni watu wangezuiwa na hizo sheria, wasingekuwa wanachezea pesa. Unakuta mtu baa kila siku yuko baa, wewe una kazi gani? Kila siku unaingia hapa. Sasa lakini kwa sababu hii mifumo ipo kwa ajili ya kutuharibu, ndio maana iko tu kiholela na watu wanaingia tu kwenye kumbi za starehe. Kila siku mtu anafanya starehe kwa.